Wakati huo nilikuwa Simba. Siku hizi tena siwezi kuwaita lile jina langu la utani. Sasa tumecheza na Nkana wakati ule, Nkana Red Devils. Mpaka half time nadhani ilikuwa 1-1, kitu kama hivi. Ilikuwa 1-1? 2-1, yes. Tunahitaji goli hili. Sheria haziruhusu mtu ambaye sio technical kuingia changing room. Lakini wakati mwingine ile spirit niliyokuwa nayo nilivunja sheria. Nakumbuka kamisaa alikuwa Mganda, akaandika kabisa kulalamikia kwa CAF kwamba nimeingia changing room. Unajua naenda kuambia nini wachezaji? Mnaona washabiki. Kocha ameongea afu nikamwambia mnaona washabiki wako wangapi hapa? 60,000. Hawa wataondokaje kama nisipopata goli la tatu? Mnajua athari yake. Nikawazungumzia, sio kuzungumza mambo technical, nimekumbusha tu kuna watu 60,000 hapa wanataka goli moja tu waende group stage. Wanataka goli hili. Ile inaongezea spirit. Nakumbuka Chama akanambia, brother, kakae jukwani tunapata goli. Kakae. Mimi kwa kitete changu sikukaa jukwani, nikatoka nikachukua gari huo nikawa nazunguka tu mitaa ya pale Benjamin Mkapa, nazunguka. Goli la tatu nakutana na Madi mlangoni. Maana nimesikia kelele nikasema hebu nirudi. Nakutana Madi na anatoka. Sasa Madi najua ni Yanga. Kwa hiyo nikasema, huyu anatoka huyu. Basi nikaingia ndani chuma cha wamepata. Kwa hiyo kuna wakati nguvu ya washabiki kwenye mpira inaongezea fighting spirit wachezaji wanaokuwa uwanjani.